Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sijui kama umesikia kwamba viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kutengeneza muungano mwingine, na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya leo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, na yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, wameweza kuzindua rasmi chama chipya ama muungano mpya, muungano ambao unalenga kuweza kutetea maslahi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Ni muungano ambao umepachikwa jina kwa Haki Coalition, muungano ambao sasa unaongozwa na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa ukaribu sana, ni kwamba viongozi wa Mlima Kenya ama baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wameweza kufanya mkutano katika eneo la Limuru na ambapo wameweza kuzindua rasmi muungano ambao unajulikana kama Haki Coalition. Taarifa za kuaminika zinasema kwamba muungano huu unalenga kuweza kutetea maslahi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Lakini je, muungano huo umejiri wakati ambapo sasa baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wameweza kujitangaza kuwa nao ndio wafalme wa eneo hilo? Na sasa muungano huu unamaanisha kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua akazimwa pakubwa zaidi, na ambapo viongozi wengi kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakisema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameshinda kuweza kutetea maslahi ya wakazi wa eneo hilo, na ndio maana sasa viongozi kama Martha Karua na Jeremiah Kioni wameamua kuweza kubuni muungano mwingine ambao unajulikana kama Haki Coalition, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huu ni muungano ambao unalenga kuweza kuzima Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya na pia kuweza kumzima naibu rais Rigathi Gachagua. Je, muungano huu unamaanisha kwamba huenda sasa eneo la Mlima Kenya likaweza kutoa tena kiongozi mwingine ambaye atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.